Invest in your wife. Kuwekeza kwa mke wako.
Hiyo kitu imeleta mjadala huku nje.
Imeleta mjadala, watu wameongea kweli kweli.
Sasa ndio, yes.
Unaelewa? Kwamba wewe unapooa, lazima ujue umeoa kwa nini. You invest in your wife. Na invest in your wife si ati pesa tu, Munai.
Kiwatoto.
Hata kwa hata si ki ai even ulinyita.
Kwani kila mmoja kuna ngapi, Tina?
Si mambo na watoto, I think ulichukulia vibaya, Munai. Invest in your wife
Hiyo kitu sasa huko nje tukubali uinvest aje in your life, Tina, wewe mwenyewe. Invest in yourself, wewe mwenyewe jipange kiwewe.
but what she meant, Munai, ni kuwa invest in your family, ndugu yangu. Unaelewa? Mheshimu mke wako, mtu yani invest in your, si kipesa kakangu.
Kuna wale, Tina, mimi najua, Tina.
Yes, si kipesa, believe it or not.
Kuna wale, Tina, alifanya kila kitu, mke wake akarejesta mabiashara, alibaki bila chochote.
I don't think ako anazungumzia kibiashara, Munai.
Yes, in what?
Jana tukizungumza hapa na daktari, anasema kwamba vile mtu watu wengi, wanaume wengi mtu anaoa all the time yeye kazi yake ni kula raha kule na wanadada.
Yes.
Ame neglect mke wake kabisa.
Yes.
Yes. Ame neglect mke kabisa miaka 17 mke hatajai muona.
Anamsa
Yaani anaona kama huyu ni mtu tu alileta pale amlindie nyumba, amlindie watoto.
Ama umemweka umemweka ushago.
Baadaye yes, umeweka ushago. For five years hajanga chochote huwa yani yeye aliolewa kama mwanamke akakaa, akazaa watoto saba, Munai.
Hananga chochote. Yes.
Hata watoto saba ni yeye huwa anauza mahindi, analima usiku mchana, anauza samaki, ale na avisha watoto.
Alafu wewe kazi inakuja inaisha.
Kazi inakuja inaisha. Unaenda wapi? Ushago kule. Mahali ulimwabandon 30 years ago. You did not invest anything ulikula bata na raha hapa Nairobi na wanawake ambao sasa uzeeni, Munai, hawako.
Sasa unataka
Wakati ambao uko mgonjwa hawako, mwenzangu.
Yes.
So that now is the type of investment that she was talking about, not about money. Azati unafungulia mke wake biashara, no.
Yes.
Alikuwa anazungumzia wholesomely, Munai. Invest kwa yule mtu amechagua kama mume wako ama mke wako.
Hapo hapo ni tricky sana. Wote ama mmoja?
Inategemea. Ulisikia mtoto wake akisema kwamba he's a real man.
Unajua Tina, ukiwa na pesa, Tina, wewe hata unaweza itwa Commando, Bruce Lee.
Aliinvest kwa watu
Pesa ni Tina, hapa ni pesa, Tina. Kuna mtu anayetaka kuinvest kwa familia yake.
Oh, unaujinga. Hebu tupe ujumbe kwa 22106 hapo kwa Twitter Trade.
Nifungulie Agnes biashara gani?
Georgina nimeona ameweka hiyo kitu kwa mtandao wa kijamii. Wale wanaitwa wale sasa wako na hii toxic masculinity, Munai. Wameweza kuuliza ati invest kiaje au kwanza wameenda kwa pesa.
Kivipi?
Wamekimbia sana kwanza kwa pesa sasa.
Yes.
Ati I ni invest in my wife. The way wewe umereact. Wewe kwako umefikiria ni biashara, umefikiria ni pesa. It's not about money. Do you spend time with your family?
Tina, it is about money.
Do you value your life and your children, Munai?
Tina, it is about money.
It is not about money, Munai.
Wacha nikwambie, Tina, unaweza tokea, Tina, unajua ile by the hata Tina watu walifurahia sana vile Tina, yani watoto pia pale wamesoma, wengine hata wengine hata wana tweng.
It is not about money. Yes.
Aongee ile ati aongee ile kukusia yenyewe kukusi ya migwa.
Wengi wote wanatwenga. Masigwa.
Lakini sasa we
Yes.
Sasa Tina, jaribu tu hapa, ujaribu hata bibi tu wawili.
Yes.
Wawili kama una kitu. Uone kama utatokea kwa mtandao.
That is why jana nilikuwa nasema hapo, Munai, kwamba polygamy pia si ya kila mtu, ndugu yangu.
Ni kama una pesa uwezi, kama una pesa.
Kama huwezani nao wachana nayo. Kama huna pesa wacha kuoa mabibi wengi, Munai. Oa mmoja, mpendane, mlee watoto wenu. Sasa kama tisa mtu kama wewe na umaskini wako wote, you decide that you want to marry three wives, Munai.
Sasa Tina, polygamy Tina, mimi nawezana nayo.
Uwezani nayo.
Kuna polygamy ile si tunaishi na wewe.
Kama sasa hivi Munai wewe hata
Kuna ile polygamy si tunaishi na wewe milele. Akichukua siku 3 unajipa shughuli.
kama sasa hivi Munai nikwambia toa 500 hapo uweke hapa hutatoa. So why are you going to marry a second wife?
I don't carry cash, Tina. Unajua siku hizi mpaka sawa, leta namba.
Okay, tuma kwa M-Pesa. Yes, 0725.
Siniletee hapa. Ehe. Na situmia kutoa.